Kama kwenye viwanja vya Kawe, kama nilivyokuambia kwamba wasanii ni wengi sana wa kutosha, lakini hapa yupo kaka Chidi Benz, mmoja kati ya wanamuziki legend ambao wamefanya vizuri kwenye game muda wote. Chidi Benz yuko hapa na tunaweza tukazungumza naye muda sio mrefu kutoka sasa tuweze kujua kile ambacho anataka kukizungumza. Chidi Benz, mwamba kabisa. Kaka, mambo vipi? Kakaangu Chidi. Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz.
Onesmo, hizo umezitaka, umerudisha hela yako ulipe.
Chi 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 chi. Bwana Chidi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwanza heshima yako kakaangu.
Nashukuru.
Nilichopenda ni jinsi ambavyo ulikuwa ukiperform na watu walivyokuwa na mwitikio. Niliona baadhi ya wasanii wakiwepo wasanii wa juakali wakiruka ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up. Ni kitu gani ambacho huwa unazingatia unakuwa unapanda kwenye stage na unapokutana na mashabiki zako?
Nazingatia tu kuwa timamu, usawa na kufanya kazi, basi hivyo tu.
Na jinsi ambavyo umeona mwitikio wa watu hapa kwenye viwanja vya Kawe siku ya leo ambapo ndio uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, umeonaje na upepo unaonaje kuelekea uchaguzi wenyewe tarehe 29 mwezi wa 10 2025?
Kila kitu tuombe dua mama yetu apite, aendelee kutuangalizia nchi yetu hii bwana. Bwana, kwa hiyo mimi namuombea na nampigia kula pia.
Ni mwanamuziki gani ambao umekutana naye labda umezungumza naye
Wote imekutana Diamond Platnumz.
na mazungumzo yalikuwaje? Umekaa kwa muda mrefu na Diamond mkipiga story na tujaona hicho kwa muda mrefu, lakini leo tumeona mmekaa mmezungumza kwa muda mrefu.
Siwezi kukwambia cha muda mrefu ni nini, lakini nimekutana na mdogo wangu nimefurahi, nimekutana na Mario, nimekutana na wasanii wengi nimefurahi.
Chidi Benz ni mmoja kati ya wasanii ambayo una love ya kutosha, kwa maana unapomuona msanii mwenzako kumsalimia na kumtakia hali inakuwa ni kawaida. Ni kitu gani ambacho wana muziki ambao wanatoka sasa hivi wanatakiwa kujifunza kutoka kwako kama kaka mkubwa?
Wajifunze kwamba mziki ni kazi na wafanye kazi.
Wajifunze kwamba mziki ni kazi na wafanye kazi. Chidi Benz hapa mashabiki zake wakiwa wanampigia shangwe kwa namna moja au nyingine. Tazama hili vibe. Bwana, huyu ni Chidi Benz hapa akikutana na mashabiki zake kama ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV. Hapa ni viwanja vya Kawe na hawa ni mashabiki ambao wanampigia shangwe Chidi Benz. Bwana, ni kitu gani ambacho amekipenda kwa Chidi Benz? Kitu gani ambacho amekipenda kwa Chidi Benz?
Chidi Benz namkubali sana tangia kitambo na hicho.
Na wimbo gani wa Chidi Benz ambao unaukubali?
Asani.
Noma sana. Hawa ni mashabiki na anaonyesha love ya kutosha Chidi Benz kutoka La Familia Ilala, mwamba kabisa huyu hapa, mkali wa Bongo Flava misimu yote. Hongera sana.
Mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunaomba mjiandae.
Lakini pia kama unavyoona hapa, Chidi Benz anakwenda kukutana na Ali Kiba.
Wananchi wote oye!
Kwa pamoja wamekutana hapa.
Tuimbe wimbo mmoja kidogo hapa.
Chidi Benz na Ali Kiba.
Tuna imani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.